Na kila mmoja ajiandae kwa kutenda amali njema, kwa sababu maisha haya ni mafupi na tunakoelekea ndiko kwenye maisha marefu ambayo yana mwanzo hayana mwisho. Kwa hiyo maisha kama hayo ni lazima mtu ayatafakar na ajiandae kwa kutenda amali njema ili aweze kustarehe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja ya amali njema ambazo leo tutakusudia ni kufanya wengi sana kutoa sadaka. Ndugu zangu, swala la sadaka linaonekana kama ni swala dogo, lakini ni swala kubwa sana. Tujitahidi sana kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha swala zima la utoaji wa sadaka katika mambo ya kheri, kuwasaidia wale wanaohitajia miongoni mwa mafukara, maskini, mayatima, wajane na wale wote wenye uhitaji, lakini pia katika khairati mbalimbali, katika madaris, katika misikiti, tujitahidi sana kutoa sadaka. Na hutuba yetu ya leo itaongozwa na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Qal, sahaba Abi Huraira amesema, qala rajulun linnabii sallallahu alayhi wasallam, alisema mtu mmoja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kumuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu sadaqati afdalu, ni sadaka ipi iliyokuwa bora zaidi kwa malipo? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu na moja kwa moja akaujibu na umma, akasema kumweleza yule sahaba, anta saddaqa wa anta sahihun, ni kutoa sadaka na ili hali wewe ni mwenye afya barabara, harisun, tena mwenye pupa, wa fi riwaya shahihun, tena una ubakhili nayo ile mali unaipenda, ndio maana shahih, hapo utoe sadaka. Mtume akaendelea kumweleza, taamulu lghina wa takhsha alfaqra, unatumai utajiri na unaogopa ufukara, basi kipindi hicho toa sadaka. Wala tumhil, wala usicheleweshe kutoa sadaka, hatta idha balaghat alhulquma, mpaka roho inapofikia katika koromelo, qulta, ukasema, li fulani kadha, jamani fulani mpeni kiasi kadha, wali fulani kadha, na fulani pia mpeni kiasi kadha, wakad kana li fulani, na hakika na fulani naye ilikuwa na haki ya kupewa kitu kadhaa. Hii haifai. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo pakupigia mstari ni pale anta saddaqa, wa fi riwaya anta tasaddaqa wa anta sahihun harisun, katika riwaya nyingine shahihun. Utoe sadaka ili hali una afya njema, tena unaipenda, unapupa na ile mali na nafsi kidogo ya kuvuta katika ubakhili, lakini hapo hapo ndipo pa kutoa sadaka. Hayo ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukasema kwamba maisha haya ya dunia ni maisha ya kupita kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunapoelekea ni lazima tuwe na zawadi, tuwe na andao, na moja ya andao la kuelekea kwa Allah ni kukithirisha sana kutoa sadaka. Ayuha almuslimun, Ndugu zangu Waislamu, sharh alhadith, hadithi hii kwa ufafanuzi, kana ashabu rasuli alayhi salam yataharrauna afdal anwa'i ta'at, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanazikusudia zile aina bora zaidi katika taa na zenye malipo makubwa zaidi inda Allah, mbele ya Allah, walikuwa wanazikusudia hivyo. Wala yaabauna an yasalu rasula anha, wala wao hawakatai na hawajali kumuuliza Mtume kutokana na amali kama hizo. Lengo liyataqarrabu biha ila Allah, ili wajisogeze wajikurubishe kwa toa hizo na kwa khairati hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanalu darajati alula, na ili wapate daraja za juu. Ndiyo pupa ya masahaba ilikuwa hivyo. Fasalahu ahaduhum an akthari sadaqati ajra, mmoja wao akamuuliza Mtume kutokana na sadaka yenye ujira mwingi zaidi. Faqala, Mtume akajibu sallallahu alaihi wasallam, anta tasaddaqa wa anta sahihu aljismi, kwamba wewe utoe sadaka na hali ya una kiwiliwili chenye afya, tena muafa fi badanika, umeondolewa matatizo katika afya yako, huna kisukari, huna vidonda vya tumbo, huna wawa, huna hivi, una afya njema, pale ndio utoe sadaka. Lam yanqati amaluka min alhaya, na haikukatika tamaa yako na matumaini yako katika uhai. Wala taqif bika alqadamu ala hafati alfaqr, na wala haujasimama kwako wewe ule utangulizi katika kingo cha ufukara. Wakati ule wewe ndio unatakiwa utoe sadaka. Idhil maradhu, kwa sababu maradhi yaksiru yada almalik an milkihi, maradhi yanapunguza mkono wa mwenye kumiliki kutokana na umiliki wake. Ndio jambo la maradhi, kwa sababu wewe ukiumwa tena ukianza kusema tu fulani mpeni hicho fulani, sio haki yako hiyo, utaonekana wewe hauna haja na mali, ila utoe sadaka, una afya yako. Wala tadullu ala tibi nafsihi bil'itwa, na wala haijulishi kule kutoa kwako sadaka kwenye maradhi kwamba nafsi yako imeridhika kwa kule kutoa. Li'annahu yakunu qad malla alhayata wa saima alaisha, kwa sababu inakuwa huyo ameshachoka maisha, anaona hapa kama sijatoa hapa watapata hawa watakaobakia, basi bora niusie hivi niusie hivi. Sio maana yake. Unatakikana utoe sadaka, una afya njema. Waraa ma lahu qad sara lighairihi, na akishaona kwamba mali yake itakuwa inageuka sasa kwenda kwa mwingine. Bikhilaf, kwa kinyume, ma idha kana sahihan, vile ambavyo mtu akiwa mwenye afya njema, yakunu lilmali makanu fi qalbihi, inakuwa ile mali ina nafasi katika moyo wake. Lakini kama mtu anaumwa, ile mali haina nafasi katika moyo wake, aliona bora atoe, akifa basi ashamaliza. Sasa sheria haitaki. Lima? Kwa sababu yaamulu min albaqai wa yakhsha min alfaqri, anakuwa na matumaini kwamba atabaki. Mtu akitoa mali yake ana afya njema, anakuwa na matumaini kwamba atabaki na anaogopea ufukara, lakini anatoa kwa ajili ya kutanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashuhu bihi ghalibun, hapo mali ukitoa wakati wa afya, basi ubakhili unashinda sana, maana unaipenda lakini unasuguana na nafsi yako ili uitoe wakati una afya njema. Wasamahu bihi hinaidhin asbaqu fil ikhlas, na kuitoa mali wakati huu wa afya njema ndio unahakikika zaidi katika ikhlasi ya mtu. Wa a'dhamu fil mathuba, na malipo yake yanakuwa makubwa mno, yanakuwa makubwa mno mtu akitoa mali yake ana afya njema, kwa sababu kwanza anaipenda, Anajua mimi nitabaki, lakini anaitoa kwa ajili ya kutanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadha idha tasaddaqa wa huwa harisun ala jam'i almal, na vivyo hivyo akitasaddaq na hali ya kuwa yeye ni mwenye pupa juu ya kukusanya mali, qad tawafarat ladaihi asbabu idkhari, na zimekusanyika kwake yeye sababu za kulimbikiza ile mali, lakini bado anasema hapana, mimi nitatoa. Sasa kana dhalika dalan ala raghbati fil khairi, hilo linajulisha kwamba ni matakwa katika kuitaka kheri, wabtighai ma inda Allah, na kutafuta radhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akitoa sadaka ana afya njema, wala yataakhar bitasadduqi, wala mtu asicheleweshe kutoa sadaka hata yakuna almautu minhu qaba qausain, mpaka mauti na yeye amekuwa karibu mno. Liannahu yakunu maghlulan ani tasarruf, yeye kisheria itakuwa anafungwa na matumizi na mali yake hiyo, kwamba haifai, manake lazima isitishwe. Wana wa sheria wanasema mtu akiwa katika maradhi na roho ishafika katika koo, akihusia fulani mpeni fulani, fulani mpeni kiasi fulani, mpeni nyumba hii, inasitishwa. Usia huu haukubaliki kisheria, kwa sababu wanasema huyu hana haja na mali. Sasa kisha kata tamaa, anataka aondoke. Ile mali hata akihusia vipi haitolewi. Mtu atoe akiwa na afya yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu innal maradha la yajuzu lahu an yatabarraa illa bi thuluthi malihi, kwa sababu mgonjwa hakujuzu kwake kufanya wema isipokuwa kwa thuluthi ya mali yake fakat tu. Wama zada ala dhalika yakunu min haqqi alwaratha, itakachozidi juu ya hiyo thuluthi itakuwa ni haki ya wale warithi. Inshau ajazu tasarrufahu, wakitaka wataruhusu matumizi yake. Wa inshau lam yujizuhu, na wakitaka vile vile watasema hapa haijuzu kutolewa mali warithi, wawe watoto wema wawe watoto wabaya, lakini wataisitisha ile mali kwamba mali haitoki zaidi ya thuluth. Umuhimu wa kutoa sadaka wakati wewe mwenyewe una afya njema. Ayuha almuslimun, sasa hadithi hii ina mafundisho ala an tanjizahu wafai daini wa sadaqa fi hali siha, kwamba utekelezaji wa deni na sadaqa mtu atekeleze katika hali ya afya njema juu yake. Tena afdalu minhu, ni bora zaidi kwake yeye fi hali almarad, kuliko katika hali ya ugonjwa. Liannahu, kwa sababu fil awwal yasumu alayhi ikhraju almali ghaliban, katika ile kauli ya mwanzo ya kwamba mtu asitoe wakati anaumwa, hiyo inashinda zaidi, kwa sababu sheria haitaki. Sheria haitaki toa mali wakati wewe mwenyewe una afya njema. Ukitoa mali, ukitoa sadaka kwa sababu unaumwa, inasitishwa kama tulivyosema katika ibara za mwanzo. Na sheitani kila siku anawaogopesha waja ufukara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Bakara 268, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan anakuogopesheni nyinyi ufukara, wa ya'murukum bil fahsha, na anakuamrisheni ubakhili. Fahsha hapa wanawazuoni wametafsiri kwamba ni ubakhili. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, na Mwenyezi Mungu anakuahidini msamaha kutoka kwake, wa fadla na ihsan. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu Ni mwenye ukunjufu, mwenye ujuzi. Al-Baqara 268. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutoa sadaka wakati tuna afya zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee ubakhili katika nafsi zetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa'asaddaqa wa akun minas salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninarejea tena kukuhusieni, lakini pia kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo tumekumbushana kwamba tumo safarini kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, safari ambayo inahitajika sana maandalizi, na maandalizi hayapatikani isipokuwa mgongo huu wa ardhi. Kabla hujaingia katika tumbo la ardhi, katika mgongo huu wa ardhi fanya maandalizi ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja ya maandalizi tuliyokumbusha leo ni sadaqa, kutoa sana sadaqa, kusaidia watu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sadaqa katika khairat. Sasa turudi pale katika aya ya 10 katika Suratul Munafiqun ambayo tumeimalizia katika hotuba yetu ya kwanza. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa amri, sio kwa kubembeleza, anatoa amri, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyokupeni. Tena balagha kubwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana anajua tuna mahitaji mengine, akasema mimma, min na ma, baadhi ya vile tulivyokupeni. Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hayajamjia mauti. Usiakhirishe kutoa. Fayaqul, ameakhirisha kutoa mpaka mauti yamemfikia, akawa sasa anasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, laula akhartani, basi uniakhirishi kidogo, ila ajalin qarib, kwa muda tu mdogo, walau nitoe maradhi haya nirudi kule nisife kwanza. Akafanya nini? Fa asaddaqa, anasema nikatoe sadaka, wa akum mina salihin, na niwe miongoni mwa watenda wema. Lakini wapi, too late, ishachelewa. Kwa hiyo toa sasa hivi kabla mauti haijafika, haiyumkini. Na tumetoka, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumetoka katika mwezi wa Ramadhan, tumetoa sana. Tujitahidi kuendeleza hilo swala. Kuna watu humu wana shida, kama wewe mbahatika milioni 3, mwingine mmoja, na mwingine mpaka mmoja wenyewe anapapasia. Hebu angalia watu kama hao. Zinatangazwa khairati mbalimbali, kujenga madaris hivi na hivi, nenda katoe. Msikiti unaona unajengwa, chukua hata simenti mfuko mmoja au bati zako peleka, kwa sababu tunakokwenda safari ni ndefu, safari yenye mwanzo mwisho haina, akhira, na inaanzia kaburini. Rudi kidogo, babu wa babu, toka tumemzika babu wa babu, Yuko katika ubavu wa kulia. Sio wewe tu, mimi, wewe, ndivyo tutakavyokuwa tunaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia hotuba yetu, kutokana na hadithi aliyopokea sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, hapana siku yoyote waja hupambazukiwa ndani ya siku hiyo, illa wa malakani yanzilani, isipokuwa malaika wawili hushuka. Fayaqulu ahaduhuma, husema mmoja kati ya hao, Allahumma, ee Mola wangu, a'ti munfiqan khalafa, mpe mwenye kutoa badala. Hii ni dua ya malaika, na dua ya malaika haina kizuizi, kwa sababu wao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Yule mwenye kutoa anaombewa dua na malaika. Sasa mwingine sasa kwa upande wa bakhili anasemaje? Allahumma, e Mola wangu, a'tu mumsikan talafa, mpe mwenye kubana hatoi, bakhili, mpe maharibiko, mpe maharibiko. Na ndio utaona kila mtu anachokifanya, anaanzisha mradi huu unakufa, ananunua bodaboda inagongwa, ananunua gari hii inakwenda, mara injini hivyo, mara hivyo, mara hivyo, mara hivyo, talafa, maharibiko. Na hayo wanayasema malaika. Mwenyezi Mungu atukinge na upande huu inshallah, atujalie tuwe ni wenye kuombewa dua na malaika hawa huyu ambaye anatuombea wenye kutoa inshallah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazazi wetu na ndugu zetu wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mvua zenye kheri, zenye kuneemesha kutoa matunda na mazao mbalimbali. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aijaze amani nchi yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Istawu wastaqimu irasu wa'tadilu, mnyooshe safu wala tusiwache nafasi. Inshallah mwenye neema asimu kwa muda huu mchache azime.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.